Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Hii ni moja kwa moja kutokea Mpumalanga, Afrika Kusini, na kutokea Johannesburg mpaka hapa zinatajwa takriban kilomita 348 na pointi kadhaa hivi. Mimi Hassan Ahmed, kumekucha salama hapa. Niko na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, Ally Kamwe. Kamwe, tunataka tufahamu timu imesafiri salama kutoka Johannesburg mpaka imefika hapa Mpumalanga. Mara baada ya kuwasili hapa Mpumalanga, jambo la kwanza ambalo Watanzania na wapenzi wa Yanga walio nje ya mipaka ya Tanzania wanataka kufahamu ratiba kamili kwa siku ya leo ikoje, ikiwa imesalia siku moja tu ambayo ni leo kuelekea kwenye mechi yenu ya kwanza.
Ratiba yetu ya leo ina program moja. Program mwalimu ametuambia itakuwa ni ya lisali 1.5. Tuta train pale, baada ya kumaliza mazoezi tutarejea hapa kwa ajili ya kujiandaa. Unafahamu mchezo ni siku ya kesho, kwa hiyo hatutakuwa na muda mrefu sana wa kufanya vitu vingi. Tunaamini wiki ambazo tumezipata pale Avic Town zilikuwa zimetusaidia sana kuandaa utimamu wa kimwili wa wachezaji, utimamu wa kiakili, na sasa tunakwenda kukamilishia zile details ndogo ndogo za kiufundi. Kubwa ni kukumbusha tu watu kwamba hii ni pre-season, tupo katika nyakati za maandalizi. Kwa walimu pia na wao wanaandaa bunduki zao, wanaandaa mifumo yao, wanaandaa mipango kazi yao ambayo watakwenda kuitumia msimu unaokwenda kuanza. Kwa hiyo tunaamini game ya kesho haina pressure yoyote kwa wachezaji wetu, haina wasiwasi wowote kwenye vichwa vyao kwamba tutaingia tukiwa tuna wasiwasi. Hapana, ni mchezo wa kirafiki, lakini tumesisitizana wenyewe thamani ya mchezo huo kwa klabu yetu na umuhimu wa dakika 90 hizo pia kwa wachezaji wetu wa Young Africans. Augsburg ni moja ya timu kubwa pale Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani. Msimu uliopita imemaliza nafasi ya 11, na unapozungumza ligi kuu ya Ujerumani, of course Azam imekuwa mkirusha muda mrefu ligi kuu ya Ujerumani, kwa Tanzania wanaifahamu, na ni ligi ipo kwenye zile ligi tano kubwa barani Ulaya. Kwa hiyo sio ligi ya mchezo na Augsburg sio timu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo kuna thamani ambayo klabu inaipata kucheza mchezo huu na kucheza vizuri, na wachezaji pia wanajua thamani ya kucheza vizuri kwenye mchezo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, wanachama Young Africans walipie tu visimbuzi vya Azam TV, kesho watapata burudani ya Ulaya na Afrika, kipimo cha Bundesliga na kipimo cha NBC Premier League, ligi yetu ya nyumbani pale Tanzania.